Tangu mwaka 1962 amekaa hapa, lakini wakaanza kujitokeza wengine kwenye miaka kwenye 60, kwenye 70, 71 kuja huku. Sasa alipoona wamekuwa wengi wengi, akaona hapana, ngoja nifanye mpango wa usajili. Kufuatia akaambiwa kwamba kusajiliwa kumekataliwa. Sasa alipoona hivyo akajaribu tena kuomba tena mara ya pili, baada akakataliwa. Saweza kukataliwa, wanajua wao kama kuna vigezo hakutimiza au kivipi, hao waliosema hapana wanajua wenyewe.
Jumuiya yote ya kidini ili iweze kufanya kazi lazima isajiliwe. Kwenye taasisi zote za kidini zilizosajiliwa nchini, hii ya Ikongwe haipo, kwa sababu hata uwezi ukawabana viongozi wake huko juu ni akina nani, huwapati. Yaani iko hapa hapa Ikongwe A. Basi kuanzia leo hakuna kuendesha ibada yeyote kwenye lile, kwa sababu makanisa yoyote lazima yasajiliwe ili tuweze kuishi kwa amani. Mambo mengine yaendelee kwenye jumuiya hii. Nasisitiza upendo, amani, ndugu kaeni kama ndugu.